Ibn Jazar TV.
Sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi wa ba'd. Tukiwa na muendelezo wa darsa zetu za ilmu tajwid kupitia kitabu cha At-Tajwid al-Muyassar cha Dr. Abdullah ibn Ali Basfar hafidhahu Allah wa ra'ahu. Leo tunasoma al-lahnu. Al-lahnu, Shekhe anasema al-lahnu, ukitaka kuifahamu vizuri al-lahnu, kaeka nambari 2 kwenye kitabu chake, nambari 3 afwan, kwa maana ya kwamba anakuambia urudie Hidayatul Mustafidi fi ilmi tajwid, huko utaikuta imefafanuliwa uzuri. Ndio maana ya kutuwekea al-lahnu nambari 3. Okay, akasema yundharu hilyatu tilawa, itizamwe somo la al-lahnu, litizamwe kwa ufafanuzi zaidi katika kitabu kinachoitwa Hilyatu Tilawa. Ni vitabu ambavyo vinapatikana. Halafu akaanza kutueleza al-lahnu lughatan. Lahnu Kiswahili chake tunaweza tukasema kwamba ni kosa. Kosa. Sasa al-lahnu lughatan, katika lugha ya Kiarabu wakisema kuna lahni hapo, basi maana yake al-khata'u wal-mailu anis sawabi, ni kosa. Al-khata' ni kosa, wal-mailu anis sawabi, na kukengeuka ukaepukana na ilivyo sawa. Kukengeuka, kukengeuka inaeleweka? Kwenda kinyume na ilivyo sawa. Vilivyo sawa ni hivi, halafu wewe ukenda kinyume na vile vilivyo sawa, basi tayari ushafanyaje? Ushafanya lahnu, kushafanya khata, kushakosea. Kwa hiyo kama kilugha ukenda kinyume na vile inavyotakiwa sahihi, ukenda kinyume na sahihi, basi tayari wewe kushaingia katika nini? Katika lahnu. Haya, tuangalie kwenye istilaha, inakaribiana. Anasema istilaha, allahnu katika istilahi khata'un ya'ridu fi tilawati alqur'anil karimi fayukhillu biqawa'idi tilawa, ni kosa ambalo linazuka katika usomaji wa Qur'ani tukufu. Ni kosa ambalo linazuka katika usomaji wa Qur'ani tukufu. Tazama ibara ilivyokuwa tunavyojua kusema. Ni kosa linalotokea katika nini? Usomaji wa Qur'ani tukufu. Halitokei kwenye Qur'ani. Halitokei kwenye Qur'ani, hakuna kosa.
Kwenye Qur'ani.
Na ndivyo alivyosema mwenyewe, dhalikal kitabu la raiba fih, hakuna shaka, hakuna kosa ndani ya Qur'ani, hakuna.
La
Mwenyewe kajipanga hivyo. Waandishi wote wanaoandika vitabu kwenye dibaji zao watasema kwamba ukikuta kosa basi wa intajid aiban fasudda khalala. Wanasema hivyo kwa kujijua kwamba wana mapungufu.
Lakini mwenye kitabu cha Qur'ani mwenyewe mwanzo tu kasema dhalika alkitabu la raiba fihi. Ndio maana huyu bwana mkubwa akasema ya'ridu fi tilawati alquran, hilo kosa hutokea katika usomaji wa Qur'ani, halitokei kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani hakuna kosa. Kwa linapotokea lile kosa katika usomaji wa Qur'ani, maana yake ni kwamba kosa lile linamhusu nani? Msomaji, na wala sio Qur'ani. Allahu akbar. Sawa? Na hao walioamua kuja kufanya research ili watafute makosa kwenye Qur'an, basi asilimia kubwa mwisho yake walifikia kusilimu. Mwisho walifikia wakapata taufiki ya Mungu, wakafanyaje? Wakasilimu. Wapo waliotafuta makosa min nahiya lughawiya, upande wa kilugha, kwamba bwana hapa lugha ile ya Kiarabu ilitaka hivi, lakini mbona Qur'ani inasema hivi? Lakini wakishakutana na mafundi wanawaelekeza, wanajua kweli hivi ndio sahihi. Subhanallah. Sasa ni khata'un ya'ridu fi tilawati alquran, linalozuka, linalotokea, linalopatikana fi tilawati alqurani, katika usomwaji wa Qur'ani tukufu. Likishapatikana hilo kosa, fayukhillu biqawaidi tilawa, linaharibu sasa lile kosa la msomaji, linaharibu kanuni za usomaji. Naharibu kanuni za usomaji. Tulizungumza huko nyuma kwamba kuna kanuni za usomaji ambazo ndio hizo tukaziita ama zinaitwa ilmu tajwidi, qawaidu tajwidi alilmiya, ni kanuni za tajwidi za kielimu. Sasa hizo ndizo ambazo zinaharibika, zinapomoleka pindi ambapo likitokea kosa kwa msomaji wa Qur'ani tukufu. Yukhillu biqawaidi tilawa, zinaharibu lile kosa, linaharibu kanuni za usomaji. Maana ya kwamba kanuni inakutaka we msomaji usome hivi, kanuni, si ndio? Kanuni inakutaka ra ikiwa na fatha uisome kwa tafkhim, alhamdulillahi rabbi rabbi. Anakuja mtu anakosea, anaisoma ra kwa wepesi, alhamdulillahi rabbi. Hii ni khata ambayo imezuka kwenye usomaji wa Qur'ani, ikenda ikaharibu kanuni za usomaji. Kanuni ilitaka ra isomwe nzito kwa sababu ina nini? Ina fatha, lakini msomaji kaisoma kwa wepesi. Kwa hiyo kanuni imeharibika. Hii ndiyo taarifi ya allahnu katika istilahi. Ni khata'un ya'ridu fi tilawati alqur'ani, ni kosa linalozuka kutoka kwa msomaji katika kuisoma kwake Qur'ani tukufu, alafu fayukhillu biqawaidi atilawa, ikaharibu zile kanuni za usomaji. Baada ya kueleza nini maana ya lahn, doktori akaendelea akasema, waqad qassamahu alqurra'u ila qismaini, na wameligawa kosa wataalamu wasomaji, wasomaji wenye sifa za usomaji, Some na wewe Sawa. Wamegawa ile allahnu, wamezigawa ila qismaini, katika mafungu mawili. Kuna jalii wa khafi. Kuna kosa ambalo hilo liko wazi, liko wazi, na kuna kosa jengine nalo ni kosa lakini khafi, limejificha. Moja liko wazi na moja, na yote mawili ni makosa, lakini moja ni jalii, liko wazi, Na moja limefanyaje? Khafi. Haya, akaanza kueleza allahnul jaliyu, hilo kosa ambalo liko wazi, akasema huwa khata'un yatra'u ala lafdhi fayukhillu bil ma'na au bil i'rabi au bihima ma'an. Ni kosa ambalo linazuka kutoka kwa nani? Likaingia kwenye tamshi la Qur'an, namna anavyotamka matamshi yake kwenye kuisoma Qur'ani huyu msomaji, yatra'u ala lafdhi, ay al-lafdhi al-Qur'ani, tamshi ama tamko la Qur'ani. Halafu lile kosa likishaingizwa na msomaji, kuingizwa kwenye nini? Kwenye lafdhi la Qur'ani, kwa maana akalitamka lafdhi al-Qur'ani kimakosa, fayukhillu bil maana, likaharibu nini? Maana. Fayukhillu bil maana, likaharibu nini? Maana. Au bil i'rabi, au likaharibu nini? Irabu. Irabu ni nini?
Irabu ninavyojua Kiswahili ni fatha, kasra, dhamma.
Fatha ni Kiarabu hicho mwalimu. Fatha, kasra, dhamma. Irabu ni nini? So irabu ni zipi? Hizo wanaita alamatul i'rabi, eh? Au sivyo mwalimu? Irabu ni nini? Kiswahili, nataka Kiswahili mimi.
Ni mbadiliko wa mwisho wa maneno.
Mbadiliko wa mwisho wa maneno ndio irabu. Haya, tusemeni basi irabu Kiswahili, Kiswahili chake ni yale maweko ya maneno kwa mujibu wa kanuni za Kiarabu. Maweko, al-i'rab ni yale maweko ya kule mwisho, maweko ya maneno ya Kiarabu kwa mujibu wa kanuni za lugha. Kwa mfano, imekuja ba ambayo ni harfu jari. Kwa kutangulia hii ba, basi hili jina la mbele moja kwa moja linatakiwa lipate nini? Irabu ya nini? Kasra. Kwa hiyo maweko yanataka hili litiwe kasra. Ndio sasa huwa likatokea kosa likaingia katika lafdhul Qur'ani, halafu lile kosa lilikaenda likasababisha ule maweko ya lugha ya Kiarabu yakafanyaje? Yakabadilika. Sisi tunatakiwa tuyaweke maneno ya Kiarabu kwa mujibu wa kanuni zake zilivyo. Mtu akakosea akabadilisha yale maweko ya kanuni. Kanuni nataka hivi, yeye akenda kufanya kinyume na vile inavyotaka nini kanuni. Hiyo tunasema kwamba akhalla bil i'rabi, ameharibu mfumo wa Kiarabu. Sasa haya yote yanahesabiwa kwamba ni nini? Ni lahnun jali, ni kosa lililo wazi. Au bihima ma'an, au ikaharibu yote mambo mawili kwa pamoja. Limeharibu maana iliyokusudiwa na pia limeharibu nini? Maweko ya kilugha. Naeleweka? Haya. Kuharibu maana, tamko lilivyo lilitakiwa lilete maana kadhaa, yeye akabadilisha. Kwa mfano tamko asa, ukitamka kwa sad, asa alifanya uasi. Alifanya nini? Uasi. Wewe ukaja ukatamka asa, umetamka sini. Kwa kuwa umetamka sini, neno asa na neno asa ni vitu viwili tofauti. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapo inakuwa mtu amefanya kosa ambalo limekwenda kuharibu nini? Maana. Haya, mithalu lkhata'i, mfano wa kosa alladhi yukhillu bil maana, kosa ambalo linaharibu maana. Mfano wake ni nini? Akasema taghyiru harakati tai fi qawlihi ta'ala an'amta min alfathati ila dhammati au ila alkasrati wa nahwihi. Shekhe anatupa mfano wa kosa ambalo linaharibu nini? Maana. Akasema ni kama vile kubadilisha haraka ya te katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala lililopo katika surati al-Fatiha, an'amta alaihim, an'amta alaihim. Ukifungua surati al-Fatiha matamko haya mawili utayafanyaje? Utayakuta. Ukija ukiangalia hili tamko la kwanza an'amta, utakuta kuna hii ta ikiwa imepata irabu ya nini mwalimu? Ya fatha. Sawa? Sasa ukenda ukaibadilisha hii haraka, sawa sawa, ukatoka kwenye ukaitoa fatha ukaweka dhamma, ukasoma an'amtu, ukasema vipi?
An'amtu.
Au ukasema ukabadilisha ukatoa fatha ukaweka kasra, ukasema vipi?
An'amti.
Ukatoa au nyingine ukaweka sukuni, ukasema vipi?
An'amti.
Tumeelewana vizuri? Hapa kwa kufanya hivyo tayari we umefanya kosa kwenye usomaji, na kosa ulilolifanya moja kwa moja limekwenda kubadilisha nini? Maana. Maana yake utakaposoma an'amta umefanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyeneemesha, na ndiyo maana iliyokusudiwa. Ukaenda ukabadilisha kutoka an'amta ukaja ukasoma an'amtu, wewe ndiye mneemeshaji, wakati nafasi hiyo wewe huna. Sawa sawa, eh? An'amtu, an'amti, kwa kuweka kasra umemfanya huyo aliyeneemesha kwamba ni ana sifa ya kike. Sawa sawa, eh? Naeleweka vizuri? Sasa maana imefanyaje? Imebadilika. Ule mfano tuliotoa mwanzo wa asa na asa, ule ni taghyirul harfi, ni kubadilisha nini? Harfu. Huu aliotoa Daktari rahmatullahi alayhi hafidhahullahu, huu ni mfano wa kubadilisha nini? Haraka. Tumeelewana vizuri? Haya. Wa mithalu al-khata'i alladhi yukhillu bil i'rabi, na mfano wa kosa ambalo linaharibu irabu, linaharibu irabu. Kaman yaqra'u bismillahir rahmanir rahim fayadhummu al-mima, akaitia dhamma mimu, akaitia dhamma nini? Mimu. Mimu ipi? Ya bismillahi, bismi. Hiyo hapo sisi tunaisoma vipi? Mtu akaja akaitia dhamma akasoma vipi? Bismu. Vipi? Ni kosa, eh? Lakini maana imekusudiwa, imeharibika, haijaharibika? Maana haijaharibika. Kilichoharibika ni nini? Al-i'rab, maweko ya utaratibu wa lugha. Utaratibu upi umeharibika? Ikija ba mbele kuje kasra, bismi, haiwi bismu. Sawa sawa hapo, eh? Haya. Au yaftahuha, au akaitia fatha akasoma vipi? Hayo yote ni lahnu nini? Ni lahnu gani? Aljali. Ni lahnu aljali, ni kosa lililo wazi. Hivi ukisema bismillahir rahmanir rahim, ni nani hatajua kama wewe umekosea? Sawa, eh? Haya. Au yunsibulha, au akainasibisha ha, au yarfa'uha, au akaitia raf'i, akaitia dhamma hiyo ha, min lafdhil jalala Allah. Tamko jalala ni lipi? Katika bismillah, yeye ile ha ya mwisho ile akaja akaitia fatha.
Akasoma vipi?
Bismillah.
Au akaja akaitia raf'i, akaitia dhamma, akasoma vipi?
Bismillah.
Hilo lote hayo yanaingia kwamba ni kosa lililo wazi, limekwenda kuharibu nini? Al-i'rab, maweko ya lugha ya Kiarabu. Haya, wasumia hadha al-lahnu, na limeitwa lahni hii, na limeitwa kosa hili jaliya, limeitwa lahnan jaliya, kosa lililo wazi, liannahu, kwa sababu dhahirun, liko wazi, liko dhahiri, yaarifuhu alqurra'u wa ghayruhum. Sawa, yaarifuhu alqurra'u wa ghayruhum, wanalijua kosa hili wataalamu waliobobea wenye fani yao wanalijua kama hili nimekosea, lakini wa ghairuhum, na hata wasiobobea, na kina sie pia tunajua kwamba hapa ni bismillahi na wala sio bismullahu. Sawa eh? Narudia tena, katika qurra sio. Sawa sawa eh? Sasa tunaingia kwenye ghairuhum, wasiokuwa maprofessional, basi pia wanajua. Mbona imamu kasema an'amtu? Au si kweli? Sawa sawa eh? Haya. Kwa hili tunashirikiana sote kulitambua. Lakini kuna lahnun khafi ili sisi hatujui, wanajua watu wafani tu. Tutakuja kulisoma wiki ijayo inshallah. Wa hukmuhu, hukmu ya kufanya kosa hili haramun. Lahnun jali, kulifanya vipi? Haram. Yathimu alqari'u bihi, anapata madhambi msomaji kwa sababu ya kulifanya kosa hilo. Sawa eh? In kana qadiran ala taallumi, in kana qadiran ala taallum, qaidihi, atapata madhambi yule aliyefanya kosa hilo, lakini in kana qadira, akiwa ni mwenye uwezo ala taallumi, kwenye kujifundisha, akiwa ni mwenye uwezo kwenye kujifundisha. Ikiwa hana uwezo, la yatham, hatapata dhambi, lakini awe ni mwenye kuweza uko kujifundisha. Kuweza kwenye kujifundisha kuna mambo mengi, awepo huyo mfundishaji, hayo mazingira yenyewe ya kujifundisha nayo yapo ha? Lakini sio wepesi wepesi tu. Isije ikawa durusu zipo kama hizi alafu unasema mimi siwezi. Kwa kiburi chako tu hutaki kurekebishwa, kwa kiburi chako tu. Sio kwamba wenye uwezo wa kurekebisha hawapo, wamejaa tele, lakini kwa kuwa kushanuia mie ndo tayari kurekebishwa hutaki, hiyo sio. Al-Imam Ibn Jazari rahimatullahi alayhi aliwagawa watu kwenye kusoma ilmu tajwidi katika mafungu matatu. Mmoja katika hawa akamtaja kwamba yeye anatoa juhudi ya kutaka kujua, anahudhuria madarasani, anawafuata waliomzidi, lakini ulimi wake ndiyo ushapinda hivyo. Kila akiambiwa le ra yasema Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Tunao hatunao? Wapo. Ulimi ushapinda, lakini anakwenda darasani, juhudi anatoa, anauliza, mazoezi anafanya, hatua zote yeye kurekebishika anazifuata, harekebishiki tu. Huyu Ibn Jazari kasema kwamba huyu hana madhambi, lakini kinyume cha hivyo basi ni wazi kwamba huingii katika hii kaidi aliyoweka doktori kwamba inkana qadiran ala taallumi, usijihukumu tu kwamba mie kwa hapa tena basi, hakuna cha basi. Tusomeni Tusomeni. Na kama tulivyosema, ilmu tajwid kwa kusoma kanuni tu peke yake hujawa.
Kwa kusoma kanuni tu amalia hujawa, ni lazima ukae darasani chini utamkishwe pia, utamkishwe. Lakini kwa kuwa unajua Kiarabu, ukafungua kitabu ukasoma kanuni, utaelewa, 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 wallahi utaelewa. Lakini kazi itakuja sasa, una mushafu wako, unatakiwa sasa usome. Kushajua kwamba hii na hii ni ikhfa, haya tunaficha vipi? Hii ni ilmu nyingine mbali ambayo nayo tunatakiwa tuipe kipaumbele cha hali ya juu sana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibunjazar